Ni Habari Kwanza.
Nichukue nafasi hii kuwapa taarifa kuhusiana na tukio la kumkamata binti mmoja ambaye umri wake ni miaka 18 kwa akituhumiwa kwa kosa la kutoa mimba. Ni kwamba mnamo tarehe 19 mwezi wa tatu mwaka huu majira ya saa 3 za asubuhi huko katika mtaa wa Amani ambao upo katika kata ya Mji Mkuu ndani ya manispaa Morogoro, kwenye nyumba ya kulala wageni iitwayo EM Guest House katika chumba namba 7 alisikika binti mmoja akipiga kelele akiomba msaada kama mtu ambaye alikuwa anapata maumivu makali. Binti huyo ambaye alikuwa amelala kwenye hicho chumba anaitwa Rehema Fabian, umri wake ni miaka 18, ambaye ni mfanyakazi wa cafeteria iliyoko pale SUA na mkazi wa SUA. Alikutwa katika chumba hicho cha kulala wageni na aliyemkuta katika chumba hicho na kwenda kufungua mlango ni mhudumu wa hiyo guest house ambaye anaitwa Ashura Juma. Baada ya Ashura Juma kufika na kuingia ndani, alimkuta binti huyo akipiga kelele sana huku akilalamika maumivu makali ya tumbo. Baada ya kumhoji kwamba ana tatizo gani, alimueleza kwamba alikuwa ametumia dawa za kutibu ugonjwa wa UTI na ndipo akaanza kupata maumivu makubwa ya tumbo. Sasa kutokana na hali yake ilivyokuwa, mhudumu huyo wa nyumba ya kulala wageni aliamua kupeleka taarifa kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye mara moja alifika kwenye nyumba ya kulala wageni pamoja na watu wengine. Walipofungua mlango, walimkuta binti huyo akiwa katika hali ya kuhangaika huku akiwa anasukuma kichanga, kwa maana anajifungua mtoto pembeni kabisa mwa tundu la choo iliyo kwenye chumba cha kulala, chumba hicho alichokuwa amelala. Na baada ya kusogea pale kuingia ndani kuangalia, waliweza kubaini kwamba kichanga hicho kilikuwa kimetoka, lakini tayari kilikuwa kimesha kufa. Kichanga hicho ni cha jinsia ya kiume, na mara moja walimchukua binti huyo kwa ajili ya huduma ya kwanza, na hicho kichanga kikapelekwa katika hospitali ya mkoa, na ametumia dawa aina mbalimbali ambazo hazikufanya kazi tangu tarehe hiyo 15, na hatimaye siku ya jana ndipo akabadilishiwa dawa. Baada ya kubadilishiwa dawa sasa alikwenda kuzinunua kwenye pharmacy, ndipo zoezi hilo likafanikiwa, lakini hatimaye taarifa zikafika polisi na akaweza kukamatwa. Binti huyo ameshikiliwa katika kituo cha polisi, anaendelea kuhojiwa kutokana na tukio hilo alilofanya. Lakini sambamba na hilo tumefanikiwa kumkamata mmiliki wa pharmacy hiyo ambayo inaitwa Ngoto Pharmacy, ambayo Ngoto Pharmacy ndio pharmacy ambayo huyu binti alikwenda kununua dawa hizo. Lakini pia tumefanikiwa kumkamata mhudumu wa hiyo pharmacy ambaye ndiye alimuuzia binti huyo dawa.